حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراتب ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراتب ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حسين إن العرقات سوف تدار.
Wake wawili nyamaza tu, wachana na wanaume waoe.
خيل المنايا
Teremka chini
Aya, Mwanzo 30.
31.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hakumzalia Yakobo mwana,
Naye Raheli alipoona ya kuwa hakumzalia Yakobo mwana,
Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana.
ndio
وغلت مراتب ما لهن قرار.
bali nawaambieni watu wote wafanye nini?
خيل المنايا أسرجت،
Waliochukuliwa mateka, waliochukuliwa mateka,
Ndio.
خيل المنايا أسرجت فتأهبي.
Vile vile niwashukuru wakazi wa eneo hili kwa kuweza kuwa wenye ukarimu sana kiasi kwamba wameturuhusu tuweze kukaa hapa muda huu wote. Basi mada ya leo inahusiana na ndoa na mpango mzima wa Mungu wa ndoa na makusudio yake katika ndoa, kwa sababu katika vitu ambavyo ni vitakatifu mojawapo ni ndoa, na ni katika mambo ya ibada. Sawa mwalimu?
Na mwalimu wangu.
Sasa tutaangalia ndoa katika mfumo fulani, kwa sababu Waislamu wanasema mfumo wa ndoa inawezekana uwe na wanawake zaidi ya mmoja,
Naam.
lakini tutaangalia na kuviuliza vitabu kwa Qur'ani na kwa Biblia. Je, mambo haya yanaruhusiwa hivyo au wenyewe wamebuni? Kwa sababu mambo yako wazi. Hebu nipigie Waebrania 13 aya 4.
Kitabu ni cha Waebrania.
13 aya 4.
Kwa jina la Yesu Kristo nasoma, kisha hiyo mikrofoni yako si hii, iko chini.
Naam. Sana.
Waebrania mwalimu wangu ngapi ile?
13 aya 4.
13 aya ni ya 4.
Ndio.
Inasema ndoa na heshimiwe
Inasema nini? Ndoa. Mungu anatangaza katika vitabu ndoa na iheshimiwe.
na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washarati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Ndio. Ndio. Kwa maana na atafanya nini? Basi kwa hivyo katika mambo ya ndoa ni kitu Mungu ametangaza kwamba iheshimiwe, lakini na malazi haya hayo yaheshimiwe, lakini uzinzi na mambo ambayo ni machafu Mungu atayaadhibu. Sasa tuangalie ndoa hii ambayo inakusudiwa iheshimiwe ni aina gani? Tuende kitabu cha Mwanzo 2:18.
Kitabu ni cha Mwanzo, mwalimu wangu ngapi mwalimu wangu?
2:18.
18 nasema Bwana Mungu akasema,
Ndio. Sasa Bwana Mungu akasema,
si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
ndio, ndio,
Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni.
ndio. Tulia. Bwana Mungu mwenyewe aliona si vyema katika mambo yote Mungu aliyafanya. Ukisoma Mwanzo 1:31 anasema Mungu akatazama vitu vyote alivyovifanya, na tazama vilikuwa ni vyema.
Naam mwalimu wangu. Naam.
Sawa mwalimu eh?
Naam.
Lakini katika masuala ya ndoa, Adamu kuwa peke yake, Mungu akasema si vyema.
Naam.
Sawa mwalimu eh?
Nimpo.
Lakini Mungu huyu alipoona si vyema alifanya nini? Aya 21.
Aya 2:21 nzuri.
Ndio.
Na ule ubavu 21 sio?
Ndio.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi
Bwana Mungu baada ya kuona si vyema Adamu awe peke yake, akamletea Adamu usingizi sana.
mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahala pale, akafunika nyama mahala pale, na ule ubavu,
Kisha ndio. Tulia. Alitoa mbavu ama ubavu?
mwalimu, ule ubavu mmoja.
Ungapi? Basi kwa hivyo Mungu alitoa ubavu mmoja. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Katika ubavu ule akafanya nini? 22.
22 nzuri nenda kusema aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, mwanamke akamleta, sio akawaleta, akamleta kwa Adamu.
Ndio. Wanawake ama mwanamke? Ndio. Basi kwa hivyo Mungu kwa hekima yake Aliumba mwanadamu, kisha alipoona mwanadamu huyo hafai kuwa peke yake, akatoa ubavu mmoja, akaumba mwanamke mmoja, akamletea Adamu. Sawa mwalimu eh?
Nipo mwalimu wangu.
Sasa anapoletea Adamu, Mungu anasema nini?
Naam.
Aya 24 hapo hapo.
Hapa hapa nateremka kwa raha zangu.
Ndio.
Inasema kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Kwa hiyo mwanamume ndio, alafu wote wawili nao wawili watakuwa mwili mmoja, yaani watakuwa wanafanya mambo kulingana na familia yao. Sasa hii ni familia yao, wameachana na wazazi. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Sasa wanafanya mambo yao wawili kutengeneza kizazi. Sawa mwalimu eh?
Naam.
3:20 hapo hapo tu.
Hapa hapa 3:20 nasema Mwanzo.
Adamu
Nzuri. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
nani? Tulia. Adamu akamuita mke wake nani?
Hawa.
Hawa. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Sasa tumeona katika kitabu cha Mwanzo hapo Mungu kabla ya dhambi kuingia mwalimu, mpango wa ndoa ilikuwa mke mgapi na mwanaume wangapi?
Naam mwalimu wangu. Moja. Moja.
Basi kufikia hapo basi tunaangalia hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa kizazi kipi kilianzisha mpango wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja? Mwanzo 4:19.
Mwanzo 4:19 inasema Lamek akajitwalia wake wawili.
19. Ndio. Aha. Sasa huyu ni Lameki akajitwalia wake wawili, na huyu Lameki ni mwana, ni kizazi cha Kaini.
16 nzuri.
Ndio soma.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana
Kaini. Sasa Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana, yaani amekataa, alimuua ndugu yake, mwisho akatoka mbele ya uso wa Bwana. Sawa mwalimu eh?
sana.
Endelea.
Nda kusema akakaa mbele za uso wa Bwana, akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Ndio.
Kaini akamjua mkewe naye akapata mimba, akamzaa Henoko.
Aha. Ndio. Aha.
Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe.
Ndio.
Henoko akamzaa Eradi.
Aha.
Eradi akamzaa Mehuyaeli.
Aha.
Mehuyaeli akamzaa Methushaeli.
Aha.
Methushaeli akamzaa Lameki.
Sasa hiki ni kizazi cha Kaini, sawa mwalimu eh?
Sana.
Sasa Lameki aya 19 sasa.
19.
Sasa soma vizuri.
Lameki akajitwalia wake.
Ehe. Kwa hivyo ni kizazi kile ambacho kilienda kinyume na Mwenyezi Mungu, ndio kilianzisha mfumo ya kuoa mwanamke zaidi ya moja.
Moja.
Huyu Lameki hali yake ilikuwa vipi? Aya 23.
Hapa hapa Lameki 23, yani Mwanzo si Lameki.
Ndio. Aha.
Lameki akawaambia wake zake,
Sasa Lameki huyu ambaye ni kizazi cha Kaini ambaye alikuwa ni muuaji, baada ya kuchukua wanawake wawili, sasa anaambia wakeze nini?
sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha.
Enyi ndio nini? Mimi. Kwa hivyo Lameki mwenyewe ni muuaji. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Sasa kizazi kiovu ndio kilianza mfumo wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Sasa tuachie hapo, tumeweka mazingira sawa. Sasa Waislamu wanasema Ibrahimu alikuwa na wake zaidi ya mmoja, sawa eh?
Moja. Sana.
Tuangalie, je, ni kweli? Maana watu wengi wanaangalia itikadi hii. Nisomee kwanza Methali 19:14.
Methali 19:14 inasema 19:14 Methali, nyumba na mali na urithi.
Ndio. Nyumba ndio. Ndio.
Inasema nyumba na mali ni urithi
Nyumba na mali ni urithi
apatao mtu kwa babaye,
atupataye mtu kwa babaye, lakini si wake.
bali mke
Mke anatoka kwa nani?
mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Kwa hivyo ili upawe mke anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Lakini mali na nyumba unatoka kwa nani?
Urithi ni mtu anapata kutoka kwa babaye.
Tuongeze ingine ya pili 18 hapo 22.
18:22 Methali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Ndio. Aha. Apataye mke apata kitu chema. Kwa hivyo basi, ukipata mke mwalimu kwa ndoa ya halali umepata kibali kutoka kwa nani?
Naam mwalimu wangu. Naam. Kwa Bwana,
Na nyumba na mali unatoka kwa nani?
kwa Baba sana.
Unarithi kwa baba, sawa eh? Sasa turudi kwa Ibrahimu, imeshaeleweka. 16:1 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 16:1, maandiko mazuri yanasema sampuli hii ya kitili.
Ndio.
Yanasema mwalimu wangu, basi Sarai mkewe Abraham.
Sasa Biblia inatambua Sarai ndio mkewe Ibrahimu.
Hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri.
Ndio. Kwa hivyo Sarai alikuwa na mjakazi ambaye ni Mmisri. Maliza.
Naye inasema mwalimu, naye alikuwa na samahani, Sarai akamwambia Abrahamu,
Ndio. Sasa Sarai anamwambia Ibrahimu, ndio.
kwanza Misri jina lake Hajir. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Bwana amenifunga tumbo. Ndio. Ndio.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai, si Mungu.
Nani? Ya nani? Si nani? Basi kwa hivyo aliyepeana Ibrahimu huyu mjakazi ni nani?
Ni mkewe Sara.
Sawa eh? Lakini si nani?
Si Mungu.
Lakini tumepata Biblia imetuambia mke hutoka kwa nani?
Kwa Mungu ni Sarai mwanamke.
Lakini hapa nani anapeana mjakazi? Basi kwa hivyo ieleweke, si Mungu alipeana. Sawa mwalimu eh? Sasa ndio shida inapotokea 16 hapo hapo aya ya 7 na 9.
Naam. Pana balaa.
Ndio.
16.
Anzia aya ya 7.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa,
Baada ya Sara kumfukuza kwa sababu alikuwa na haki, maana alikuwa ni mjakazi wa Sara, alileta kiburi baada ya kupata hiyo mimba.
akaleta kiburi. Chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwendea Shuri.
Ndio. Ndio.
Akamwambia
Malaika akamwambia,
Hajir, wewe mjakazi.
amwambie wewe mke wa Ibrahimu, sikiza kwa makini, anamuita mjakazi. Hiyo ni malaika mwalimu, anamuita mjakazi. Kwa hivyo jina la huyu ambaye Ibrahimu alimuingilia ni mjakazi.
Linabaki mjakazi.
Ndio.
5. Wa Sarai, unatoka wapi?
Ndio.
Nao unakwenda wapi?
Ndio.
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Anakimbia kutoka mbele ya bibi yangu Sarai, si mume wangu Ibrahimu.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako,
Fanya nini? Rudi kwa bibi yako Sarai.
sio kwa mumeo, ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Unyenyekee, usiende na kiherehere.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako.
Hata wachia hapo. Kwa hiyo mwalimu, tumeona Mungu anatambua ni mjakazi.
Naam.
Sawa mwalimu eh?
Sana.
Sasa tumalizie hapo.
Naam.
Huyo ni mjakazi. 23:1.
23:1 Mwanzo.
Ndio.
23:1. Basi umri wake Sarai ulikuwa miaka 120.
Basi. Ndio.
Hapa pameguswa.
Aha.
Basi umri wake Sarai ulikuwa miaka 127.
Basi umri wake Sarai mkewe Ibrahimu ulikuwa 120. Aha.
Ndio umri wake Sara. Sara akafa
Sara akafa.
katika Kiriath Arba.
Tulia. Kwa hivyo baada ya kufa Mungu akasema nini? 2:18, rudi Mwanzo.
2:18.
Mwanzo.
Asante.
Ndio.
2:18 Mwanzo sema.
Tengenezeni mitambo. Alafu muda wangu mniangalilie bwana we. Haya 2:18.
2:18 mwalimu anasema nzuri.
Aha.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake.
Baada ya Sara kufa, kwa hivyo kauli ya Mungu inasimama, si vyema Ibrahimu akae peke yake.
Akae peke yake.
Haya 25:1.
Nimerudi huko.
Ndio.
Ibrahim alewa mke mwingine, Sara.
Ibrahimu. Baada ya nani kufa? Baada ya mjakazi kufanya nini?
Kuondoka
Bas, kwa hivyo hapo ndio kauli. Sawa mwalimu eh?
sana.
Tumemaliza hapo. Sasa tuingie kwa Qur'ani.
Haya.
Funga Qur'ani, tumeweka mazingira sawa. Hakuna mahali kwa Qur'ani wameambiwa wewe zaidi ya mke mmoja, hakuna. 4:3 Qur'ani.
Haya. 4:3.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 4 aya ni ile ya 3 nzuri, nasema ndio nikusoma haraka maana wanasubiri wasikie hii aya.
Inasema nini? Aha.
Inasema 4, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake, basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu
Inasema nini? 3. Mayatima. Kufanya nini? Aha. Basi Waislamu, oeni mnaowapenda wangapi? Maadamu kuna condition, lazima uwe kuwafanyia insafu, yani uadilifu wote utakaowaoa. Ehe.
wawili,
Kama utawafanyia insafu, oa wawili
anasema au watatu au wanne tu,
au watatu basi, au wanne tu, yani Condition ikiwa utawafanyia uadilifu.
Waadilifu.
Sasa tuulize huyu Mungu wao. Wao Waislamu wanaweza fanya uadilifu baina ya wake? 4:129.
4:129 nasema, nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli baina ya wake.
Ndio. Nanyi Waislamu kufanya nini? Baina. Basi Mungu amekataa Waislamu hamwezi kufanya uadilifu, amekataa. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Kwa hivyo kama ndivyo wao wangapi?
1
Tu 4:3, rudi pale.
4 3.
Maelezo yake.
Inasema mwalimu.
Ndio.
4:3, njoo haraka haraka nikusome nimalizie hapa. 4:3 nasema sema maelezo. Wanavyuoni wote, yani wasomi
Wasomi wote wanasema nini?
wa sheria ya Kiislamu wamekongamana kwamba aya hii imeweka mpaka wa idadi ya wake
Wanasema nini? Ndio. Imeweka mpaka ya idadi ya wake
ambao mtu aweza kuoa, na inakataza mtu kuwa na zaidi ya wake wanne
mtu aweza kuoa. Qur'ani inakataza mtu kuoa zaidi ya wanawake wanne, ana wanawake wanne
wakati mmoja.
wakati mmoja tu. Kuna mwingine Kisumu, mwingine Mombasa, mwingine Maua, mwingine sijui vichorochoro fulani.
Hadithi za Mtume pia zinatilia nguvu kongamano hilo.
Inasemaje?
Imehadithiwa kuwa Ghulaini mtemi wa Taifu.
Hata wachia hapo mwalimu. Kwa hivyo imekatazwa, au ni wasomi wote wamekataa na hadithi zimekubali.
Naam. Naam.
Sawa eh?
Sana.
Madhara kwa wanawake wa zaidi ni ngapi? 66 aya ya kwanza kitabu cha Qur'ani.
Hapa ndo penye madhara.
Hapo kuna madhara makubwa ukiwa mwanamke zaidi ya mmoja.
60 ngapi?
66 aya ya kwanza.
Inasema 66 aya ya kwanza.
Ndio.
Ewe nabii ama mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalisha Mwenyezi Mungu?
Ewe nabii, ndio. Kwa nini? Ndio.
Unatafuta radhi za wake zako
Yaani Muhammad anaharamisha alichokihalalisha Mungu. Sawa mwalimu eh?
Sawa.
Kwa kutafuta radhi za kina nani?
wakeze.
Kwa hivyo ukiwa na wake wengi unasahau amri ya nani? Ya Mungu. Haya basi, mwenyekiti, utarudi dakika zingine tuwafundishe zaidi.
Asante Mwalimu Titus. Naye Mwalimu Yusufu achukue dakika 15.
Ndio mfilisiko kama kila siku wanavyofilisika hawa ndugu zetu. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimemsikiliza huyu ndugu kidogo, hebu tupe shindano 18 17 Mithali.
18
Pole pole tu, unajua kijana mdogo huyu hata hajafika kufikiria kuoa wa pili, ndio matatizo.
inasema hivi, ajiteteaye.
Ndio unajua kawaida zaidi anayeoa mke wa pili lazima awe nani?
Naam. Mwanaume kabisa.
Lazima uwe dume. Wake wawili hauwezi kuoa ukiwa mswala mswala, unakaa unajikunja namna hii alafu uoe wake wawili. Huwezi shekhe, inataka madume. Mtu anaweza kazi. Teremka chini, ajiteteae.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki,
Mimi vile nimemsikiliza alikuwa tu huyu ajitetea hapa. Kwanza huonekana kuwa ana haki,
lakini jirani yake
lakini jirani yake Bwana Yusufu,
huja na kumchunguza.
hebu tumchunguze kidogo. Kwanza kaingia kwa Qur'ani, kaingia njia mbaya ile tatu Qur'ani. Qur'ani mwenyewe amedhihirisha ndani ya Qur'ani kwamba unaweza kuoa wake wale, alafu anasema oh, Qur'ani inasema hapana, hauwezi kuoa wale kwa mpigo. Sasa sisi tuchukue signboard hapa, blackboard, tuanze kufundisha Kiswahili hapa. There's A la kakibada, B la matumbo mawili, ama B la kasidilia. Teremka chini.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Na kama vile mnaogopa kudhulumu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
basi ogopeni vile vile kudhulumu wanawake.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake.
Mungu analeta amri sasa hii, basi oeni, oeni mnaowapenda. Unapenda ile nono, chukua. Unapenda ile konde, chukua. Mrefu, chukua. Yani mnaowapenda kile ambacho kinaridhisha macho yako, oeni. Na wallahi wabillahi, Hakuna mwanaume duniani ambaye hapendi wanawake zaidi ya moja. Hakuna. That is, hiyo ni kitu ambayo hakuna mtu anaweza nisikizisha. Labda wewe uwe wewe na ukorirwo muhakure. Hiyo ni ukweli. Wallahi wa bilahi, hakuna mwanaume. Na ndio nakuta mara pasta ameshikwa na bibia wenyewe, mara pasta na kasichana kando na ako na mke na ameokoka. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kuridhika na mwanamke mmoja. Hakuna. Wewe uko na mama watoto huko, lakini ukitokea town ukikutana na Shikoa akijikata namna hii mwenyewe uko hivi. Huwezi ridhika. Mungu amekuumbia. Na ndio nakuta katika yani Adam na Hawa, tukatai Adam alipoumbwa aliumbiwa Hawa, hakukuwa na wanawake wengine zama hizo. Sawa? Basi sasa hivi kati ya wanaume na wanawake kina nani wengi? Na kama ni wanawake kwa nini ni wengi? Kwa sababu kuna madume Mungu ameumba, kuna wanaume, kuna vijitume ambavyo havitosheki na mwanamke mmoja. Mileage hazitoshani. Kama wewe una dawa moja unalala, kuna wengine ma professional. Wewe vipi? Teremka chini.
Nasema maadamu mtafanya insafu,
Ndio maelezo yake aliyosoma, wakasoma vibaya sana kuporoga Kiswahili.
maelezo yake wanavyuoni wote wa sheria ya Kiislamu
Wanavyuoni wote wa sheria ya Kiislamu.
wamekongamana kwamba aya hii imeweka mpaka wa idadi ya wake ambao mtu aweza kuoa.
Ndio hii aya imeweka mipaka, limit ya idadi ya wake ambayo mtu anaweza kuoa.
Na inakataza mtu kuwa na zaidi ya wake wanne wakati mmoja.
Inakataza mtu kuwa na zaidi ya wake wanne. So mwisho wa hii aya ni wake wangapi?
Wanne,
Limit ni wake wangapi?
wanne.
Sio moja, ni wake wanne. 4 wanaume hao. Teremka chini.
Hadithi za Mtume
Hadithi za Mtume pia
pia zinatilia nguvu kongamano hilo.
ndio. Ndio.
Imehadithiwa kuwa Ghailan mtemi wa Taif alikuwa na wake 9 aliposilimu.
Ndio. Alikuwa na wake 9. Ndio. Ndio.
Mtume akamwambia abakishe wanne tu,
Atariki 5, wanne tu. Katika Uislamu sheria ya wanaume wa Kiislamu ni kuwa na wake wangapi?
wanne,
Kwa hivyo sisi katika Uislamu hatuna shida, tumeruhusiwa kuwa na wake wangapi?
wanne.
Sasa iwe utakuwa na zaidi, pengine ufanye hiyo ni shauri yako, lakini Mungu ameturuhusu kuwa na wake wanne. Akaja kijana hapa, nimemsikiza matatizo yake, akataka kufanya kwamba Ibrahimu alikuwa yule mjakazi alikuwa naye sio amri ya Mungu, so hafai kuoa. Sasa wewe unataka kusema Ibrahimu alizini? Hao watu hawaeleweki. Msomaji kwanza, Mungu anasema alaaniwe mwenye kufanya nini?
Mwalimu
Mwenye kuzini, sawa?
kabisa.
So Ibrahimu inawezekana alaaniwe. 12:2 kitabu cha Mwanzo 2 Mwanzo, ndio.
12:2 Mwanzo, 12:2 Mwanzo.
Alafu hizi andiko ameshikanisha, subhanallah, anashikanisha Mwanzo 2:2 na Mwanzo 23:1. Ati Sara alipokufa, sijui Mungu anasema nini, 2:2, anaruka tena anaenda ndio Sara alipokufa Ibrahimu akaoa mke mwingine. Wewe wacha kushikanisha Biblia namna hiyo, hii si gazeti. Unaruka haya ile, unaruka hiyo nyingine, unatoa haya ya mwanzo unashikanisha na haya ya mwisho, zitashikana vipi? Teremka chini.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Mungu anasema atamfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa na kukubariki Ibrahimu, na nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio,
Mungu anasema wanaombariki Ibrahimu atawabariki,
naye akulaanie nitamlani,
atakaye mlaani Ibrahimu atafanywa nini?
atalaaniwa.
Ukisema Ibrahimu amezini, umemfanya nini?
Umemlani,
Kwa hivyo na wewe utakuwa umefanywa nini?
umelaaniwa.
Je, Ibrahimu alizini ama alikuwa ni mke wake yule? 16:1 Mwanzo. Hapa Ibrahimu ako na wake wawili kwa mpigo.
16.
1 Mwanzo.
Basi Sarai mke wa Abrahamu
Waje hapa watoe andiko moja. Mungu anasema haifai kuwa na wake wawili, nibatizwe leo. Mungu akataa aseme hapana, haifai mtu awe na wake wawili, mimi nabatizwa hapa. Teremka chini.
Basi Sarai mke Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu.
hakumzalia mwana.
Na ndio nakuta hata serikali ya Kenya, katiba ya Kenya umeruhusiwa kuoa mke zaidi ya moja. Bunge ilipitisha. Yaani kitu inaingia akilini mpaka bunge ya Kenya ilipitisha. Wewe ukijiona mwanaume sana, ongeza. Teremka chini.
Basi lakini ukiwa mwoga mwoga,
Ndio. Wale waoga
wachukua kamoja tu
alafu akigojeka ndio hiyo unakaa namna hii.
na kubisha kwa jirani,
Na unaona, unajua kuna hekima kubwa sana ya Mungu kutuumbia wanawake wengi. Leo kuna kidume ambacho hakiwezi kutulia bila mtu. Unajua kwanza kama uko na senti kwa mfuko, shehe, tarubini umekula umeshiba, uko na mapeni kidogo, tarubini huo inapiga namna hii. Network inakuwa hali ya juu. Network inakuwa juu. Sasa ile moja haitoshi. Lazima uwe na mbili. Kwa nini sasa uoe mke mmoja alafu uende Koinange Street uko na wanawake hawala 20, ya faida gani?
mpango wa kando.
Oa nne zako. Ũmũthĩ wathiĩ kwa nyina Susan rĩ, wakora nĩ athĩnjĩte ngũkũ rĩ, ndũngĩikara ta urĩirwo, ũgathiĩ kwa nyina Njoroge, kwa raha zako tu uko nao. Teremka chini.
Basi Sarai mke Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana.
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio, ndio, aha,
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
ndio, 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 aha.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai,
Sarai mke Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
ndio, akampa,
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
ndio, aha, awe, unasikia, akampa Abrahamu mumewe awe nani?
Mkewe
Kwa hivyo sasa huyu anakuwa mke wa nani?
wa Ibrahimu.
Hapo Ibrahimu kwa mpigo ako na wake wangapi?
Wawili.
Je, Mungu alikasirika kwa Ibrahimu kuwa na wake wawili? Warumi 4:3. Sikiliza vitu.
Warumi 4:3.
Ndio. Na kuelimisha hiyo mpya andika. Teremka chini.
Maana maandiko yasemaje?
Maana maandiko yasemaje?
Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki
Ibrahimu alimwamini Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa haki kwa nani?
kwa Mungu
Na hapo ako na wake wawili kwa nini?
kwa mpigo.
Alafu wacha atuoneshe wapi kwamba Sara alikufa ndio Ibrahimu aoe Hajiri, aoe Ketura. Maana Ibrahimu anaoa Ketura, hakuna maandiko ati alikuwa amekufa. Aje atuoneshe akafa. Twende 25:1 Mwanzo. Unakimbia kimbia huku na kule, lazima tukuwekee magugu. Teremka chini. 1.
5 5.
25:1 Mwanzo.
Ndio.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura.
Ndio. Akiitwa nani? Kwa hivyo Ibrahimu akaongeza mwingine anaitwa nani?
Ketura.
Na alikuwa na Hajiri na nani?
Na Sara.
Msomaji, tutoke kwa Ibrahimu tumuoneshe Musa.
Ndio.
Kama ulifikiria Musa alikuwa na mke mmoja, sikiliza Musa ana wangapi? 18:1 kitabu cha Mwanzo cha Kutoka. Hajawahi sikia hii, hizi ni mpya. Yeye alikuwa akifikiria kwamba Ibrahimu tu ndiye ako na wake wawili. Sikiliza Musa sasa, kigogo mwenyewe mwanaume. Teremka chini.
Kutoka 18.
18:1 Kutoka.
Basi Yethro akuhani wa Midiani
Basi Yethro kuhani wa Midiani,
mkwe Musa alisikia habari na mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtembea Musa.
ndio, Kumbe Musa alikuwa na mke kutoka wapi? Midiani. Sawa. Mke wa kwanza ametoka wapi?
Midiani.
Mke wa pili, Hesabu 12:1.
Hesabu 12:1 12.
1. Ndio,
Kisha Miriamu na Haruni wakamnena Musa kwa sababu mwanamke Mkushi alikuwa amemuoa.
ndio, aha, aha, aha. Kwa hivyo Musa alikuwa na mwanamke mwingine wapi? Kwa hivyo alikuwa na mke Kushi na alikuwa na mke wapi?
Mkushi huyo Midiani.
Hao ni wake wangapi?
Wawili.
Je, Musa alimkosea Mungu? 33:69 Qur'ani.
33
69 Qur'ani.
33.
69, harakisha.
Aya 33:69.
Nataka nimpe manabii karibu wote wako na wake wawili, watatu, wawili, watatu, wawili, wanne, alafu yeye abaki na moja, tuambie ametoa wapi. Teremka chini.
Enyi mlioamini, msiwe kama wale waliomtaabisha Musa,
Ndio. Enyi mlioamini msiwe kama wale waliomtaabisha Musa, lakini Mwenyezi Mungu alimtakasa Musa.
lakini Mwenyezi Mungu alimtakasa na yale aliyoyasema
Kwa hivyo Mungu alikuwa amemtakasa nani?
Musa.
Daudi na yeye alikuwa na wake wangapi? Samueli wa pili 12:7.
Samueli wa pili 12:7.
12:7. Hawa ni wanaume waliokuwa zama hizo, vidume vya kisawasawa. Teremka chini.
12:7.
Samueli wa pili.
Samueli wa pili 12:7.
Ndio.
Inasema mwalimu, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na nikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nitakupa nyumba ya bwana wako
Ndio. Ndio. Na mimi Mungu nitakupa nyumba ya bwana wako
na wake za bwana wako
na wake za bwana. Kwa hivyo Daudi alipewa nini na nani?
wake na Mungu
Bwana Mungu ampe wake, asimpe mke. Daudi, Mungu mwenyewe anampatia Daudi nini?
wake.
Kwa nini ampe wake asimpe mke? Msomaji, alipewa wake wangapi?
Mwalimu,
Kwanza Samueli wa pili hiyo hiyo 2:1 hadi 3.
Samueli wa pili 2:1-3.
1.
Inasema mwalimu, 1-3 inasema hivi: ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Ndio. Ndio. Harakisha, kumbe Mungu ndio akakwea. Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, ni upande mji upi?
Twende 2.
2. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze
Ndio. Kwa hivyo Daudi hapo alipanda mlimani pamoja na wake aliyopewa na nani?
wawili na Mungu.
Je, Mungu anasemaje? Tuoe mke ama tuoe wake? Yeremia 29:6.
Yeremia 26:9.
29:6. 9. Wewe hii mambo ya mke mmoja. Mimi Yusufu kwanza naoa. Bila kueleza Disemba hii naongeza mwingine. Nataka wala lian. Somali mmoja kwa raha zangu. Wewe baki tu huko unasikiliza baridi huko. Teremka chini.
Yeremia 26:9.
Ndio.
Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana?
Yeremia ngapi?
26:9.
29:6.
29:6.
Ndio.
Inasema hivi: oeni wake mkazae wana wa binti
Ndio. Oeni. Oeni wake mkazae wana na wabinti. Kwa hivyo Mungu anasema tuoe nini?
wake.
Kwa hivyo tutazidi kuoa nini?
Wake.
Anasema ukioa wake wengi utateleza. Kwanza mtume hakuteleza. Katika 66:6-1 Qur'ani, Mungu anamwambia ewe mtume, mbona unahalalisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu kwa kutafuta radhi za wake zako? Rudi kwa sababu nusulu. We rudi duksi. Nenda ukasome shekhe.
Sawa.
Nitarudi hapo nitakueleza sababu nusulu.
Mwalimu Yusufu na yeye amechukua dakika 15. Tunaingia dakika 10 awamu ya pili kwa Mkristo. Mwalimu Timotheo kwa dakika 10.
Haya, anaitwa Yusufu. Mwalimu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza sijawahi sikusikia aya yote ndani ya Biblia na sitarajie kuisikia na ipo.
Ndio.
Mungu anasema tuoe zaidi ya mke moja.
Amen. Nimengoja.
Ikitolewa leo tutakuwa warongo. Wewe ukija hapa toa aya moja ndani ya Biblia. Mungu wewe unakuja kutuonyesha nguvu. Mungu kwani hakujua Adamu ana nguvu? Kwani wewe na Adam nani mwenye nguvu zaidi? Tena Adam alikuwa hana mwili wa kemikali original, lakini Mungu anachukua ubavu mmoja anampa nini? Mke. Amesoma Yeremia ngapi mwalimu? 29:6.
29:6
Angalieni aya alivyoboronga maandiko jamii.
inasema oweni wake.
Inasemaje? Mungu anazungumza na watu wengi. Oweni si oa. We vipi wewe?
Tuanzie haya 4.
Anzia aya 4.
Bwana wa majeshi
Bwana wa majeshi anasema nini?
Mungu wa Israeli awaambie hivi watu wote
Tulieni jameni, Kiswahili tukufundishe, si nakwambia, bali anawaambieni watu.
wote waliochukuliwa mateka,
Haya, watu wafanye nini? Ndiyo.
niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, wanaambiwa jengeni
Ndiyo. Jengeni nini?
nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake wake.
Ndiyo. Mkakae ndani yake. Ndiyo. Ndiyo. Oeni
Ni taifa linaambiwa mwalimu
ni taifa watu wengi jameni. Mungu awaambia hivi, sio Mungu anakuambia hivi.
kule Babeli.
Bwana mwalimu akaja akasema, sijui kama Wakristo mmemsikia, maana mimi napenda sana msikia.
Ndio,
Akasema hivi, Ibrahimu hakuoa mke mwingine kabla Sara hakufariki.
ndio.
Wasoma andiko gani? Mwalimu, Mwanzo 23:1 kwanza.
Hakuwa anasikiza. Inasema Kiswahili mtihani.
Ndiyo.
Basi
Basi jamani, sikilizeni lugha. Napenda sana watu muelewe vizuri, maana tuko hapa kufundisha. Basi
umri wake Sara ulikuwa miaka 127.
ndiyo mwalimu.
Kidogo mwalimu. Pale sijui ni vita iko ama ni nini inaendelea pande ile ya Waislamu. Nini inaendelea hapo? Tuweze kutulia, mwalimu anaendelea. Mwalimu endelea.
Yaani wakipigana wenyewe kwa wenyewe, mimi nitasema amen. Soma andiko.
Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127,
Sikilizeni maandiko mazuri ya Biblia. Ndiyo.
ndio umri wake we Sara.
Ndiyo.
Sara akafa, akafa 23 amekufa.
Sara akafanya nini? Hiyo ni sura gani? Kwa hivyo Sara amefanyaje? Soma 25.
Ehe.
We vipi bwana ndugu yangu wewe?
Ibrahimu alioa mke
Ibrahimu aliwa nini?
mwingine kufariki,
Baada ya Sara kufanyaje pale? We vipi bwana? Mwalimu.
alisema atabatizwa, sijui
Kisha akaja tena akaboro. Wewe umewahi kuona Muislamu akiahidi mambo haya akatimiza?
wapi.
Vichekesho tu. Abatizwe huyu. Mwalimu akaja, jamani sikilizeni kwanza maandiko aliyosoma ameboronga mno, akasoma Kutoka 18:1.
Ndio sana. Haya kwanza,
Eti Musa alikuwa na wake wawili, urongo.
yaani Musa
Sasa tunasoma Kutoka, si ni kweli?
ndio.
Kutoka 18:1 soma.
Basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa,
Basi Yethro, naam. Jamani, sote hapa hata Waislamu wanajua kwamba Musa alipofukuzwa na Farao kutoka Egypt alikimbilia wapi?
Midiani, Yethro.
Midian. Kwa nani? Akaoa huku. Hivi hatujakata? Ndiyo mwalimu, ndiyo.
Inaendelea kusema
Huyo Yethro kwa fupi alikuja kwa nani? Kwa Musa. Sasa soma ile aliyosoma hisabu.
12
Yaani wewe unaunganisha Biblia ni kama bodi ya gari la moshi. Wewe namna gani? Kutoka Musa na mke wake, tuko pamoja hapo hapo.
sana.
Musa kwa mwingine, wewe umejuaje kama hakufa? Soma andiko mwalimu.
Inasema kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi.
Ndiyo. Kisha Miriamu, ndiyo. Wewe ni wa pili, amekwambia mke wa pili, amekwambia. Wewe vipi bwana? Mke nini?
Mkushi
Mkushi kule, kisa kimepita, hana mke mwingine bwana. Wa Biblia sema mke wa pili, leta hilo andiko. Andiko sema mke wa pili ama mke mwingine.
ama mko mwingine
Ukileta mke mwingine tunafunga mkutano. Kwa hivyo Musa, Ibrahimu, kisha Daudi.
hapo sasa.
Wewe yani unasoma maandiko gani wewe? Mwalimu, subiri kwanza.
Ndio
Akaja akasema hivi, jamani, mmemsikia amesoma Qur'ani sura ya 3, I mean sura ya 4 aya ngapi?
ya tatu.
Yasema fankihu ma twaba lakum minan nisaa, oweni mnaowataka katika wanawake. Na nakwambieni kama nyinyi kuna mtu anajua Kiarabu, nasema mchana mweupe, neno mathna halimaanishi wawili, bali wawili wawili. Niko hapa, kama nasema urongo mlete msomo wa Kiarabu hapa. Neno mathna maanake wawili wawili, wa thulatha watatu watatu. Kwa hivyo ni zaidi. Kama kuna mtu anajua Kiarabu akati hapo kidogo tukaguane.
Mathna wa thulatha wa ruba. Akatangaza mchana kwamba Waislamu wanakubaliwa kuoa wake wangapi?
Wanne.
Wangapi?
Wanne
Kwa hivyo Muislamu akioa zaidi ya mwanamke moja ni nani? Ni kafiri, sio?
sana.
Mwalimu, nipe maisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio inasema 5 wake aliowaoa Mtume
Zuri wake. Sasa sikilizeni mwanzilishi wa Uislamu, wake alioa Mtume ndiyo wa kwanza,
Bibi Khadija, Bibi Sauda,
wa pili,
Bi Aisha, Bi Hafsa, Bibi Zainab, Bibi Hindi, Zainab,
wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba,
Juwaraiya, Ramla,
Juwairia, nane, tisa,
Safia, Maimuna.
10, 11. Tena nimekuhurumia, kuna mwingine wawili aliwaoa hakuwaingilia na wajua. Sasa jamani, subiri. Muhammad alikuwa Muislamu ama si Muislamu? Alioa 10 na ngapi?
Moja.
Lakini ni 15 wale wanajulikana katika vitabu vikubwa. Sasa swali, kama Muhammad alioa 11, kuna aya namsubiri atakuja, oh, chukua anayekujia. Kwa hivyo hakuwa Muislamu. Kwa hivyo jamani, swali, wewe una wangapi? Maana Qur'an sema nini? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hiyo ni Qur'ani sura ya 3. Allah anawaambia kama mnasema nyinyi Waislamu mnampenda Allah, mnifuateni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mnamfuata Muhammad ama mtafuata nani? Mkiwa wanne hamumfuati. Mnafahamu wao wangapi?
Timu nzima
Timu
tena ya Egypt.
Egypt 11. Mwalimu, Qur'ani 4:24.
Mbona unataka kufunga msikiti? 23
24, kuanzia 24.
24. Na pia
Jamani sikizeni Qur'an. Na pia
mmeharamishia wanawake wenye waume zao.
angalia, ni haramu kwa Waislamu kuoa wanawake ambao wana waume zao. Hii aya hii nitaifafanua katika Ibn Kathir katika hadithi zake. Warongo nitawaambieni. Haya, teremka.
Inaendelea kusema isipokuwa wale waliowamiliki mikono yenu ya kuume, ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu juu yenu, na mmehalalishiwa kuoa wanawake
Ndiyo. Ndiyo. Na mumehalalishiwa kuoa wanawake bighairi ya hawa wanne.
mingairi ya hawa, muwatafute kwa mali zenu, kwa kuwa bila kuwafanyia kufanya zinaa.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo mimi nasimama hapa kwa mujibu wa Qur'ani, nasimama ukweli, hakuna mambo ya wanawake wanne. Wameambiwa yani hawajijui. Mwalimu bingwa mwenyewe Muhammad alikuwa na raha na wake wengi.
Ndio sallallahu alayhi wasallam. Wapi?
Rudi pale ulikwenda, nipigie maelezo nimalize kabisa.
Inasema 66:1 inasema hivi, wanawake ni wanawake tu, ni wanawake tu.
66:1. Piga maelezo. Wanawake ni nini? Kwanza Qur'ani kwanza inadharau wanawake. Wanawake ni wanawake tu.
Yaani mtume
Tulia wewe. Wewe mwalimu, yani inadhalilisha wanawake. Eti wanawake ni wanawake tu.
sana.
Sisi katika Kristo mwanamke ana nafasi yake na ni jeshi kubwa, lakini kwa sema ni wanawake tu.
Na ni jeshi.
Malizia.
Mtume akisema katika hadithi zake sahihi,
Sasa sikilizeni, Mtume kasema katika hadithi zake sahihi.
hakutokea mwanamke aliye kamili katika kila kitu
Kwa hivyo wanawake wote ni si wakamilifu isipokuwa
tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utamalizika, isipokuwa wanawake wanne tu:
ndio katika Uislamu wanawake wanne peke yake ndio wakamilifu.
Bibi Fatma, Khadija, Mariam, Asia.
One ni binti yake, mke wake, mamake Yesu, mke wake Farao. Kwa hivyo kwa mujibu wa Uislamu wanawake wangapi ndio wakamilifu?
Wanne.
Nyinyi wanawake wote kina Amina, kina nani, nyote fake.
Basi hata hao wake zake Mtume walikuwa mara nyingi wakimtaabisha,
Malizia. Wanawake wa Mtume walikuwa wanafanyaje?
wanampatia stress, wanamtaabisha, hasa mabibi hao wawili
Wanafanyaje? Kuna wanawake walikuwa wanamtabisha tena wawili wakatajwa, ndio Aisha.
Aisha na Hafsa.
Tena Aisha aliolewa na Muhammad. Aisha alikuwa na miaka 6, Muhammad akimwingilia akiwa na miaka 9, na Muhammad alikuwa na miaka 52. Oh yes. Nazungumza sifichi. Na kama nasema urongo jamani, vitabu si vipo tu. Kwa hivyo jamani, Muhammad mwenyewe hakupata nini?
Raha na wanawake. Namba 2, wanawake ni wanne peke yake ambao wamekamilika. Kwa hivyo wewe ukiingia katika Uislamu, ukitoka katika Ukristo, katika kile chombo chako kwamba hakuna mtu mume ama mke, nyote mmekuwa kitu kimoja katika nani?
Kristo.
Kristo. Umevua utukufu.
Sawa.
Asante.
Mwalimu wa Kikristo ametumia dakika 10, naye Yusufu achukue 10.
Inna lillahi, wallahi huyu amekwisha, amefilisika kabisa, hana maana kabisa katika mada yake. Badala aje atuoneshe andiko wapi Mungu anasema usioe wake wawili au watatu, amekuja kulalamika. Ati Qur'ani inaposema mathna sio wawili, ni wawili wawili. Kwani shida iko wapi? Kama ni wawili wawili, pale Qur'ani inazungumzia jamia, yaani wote Waislamu oeni, Waislamu ni wengi, oeni mnaowapenda katika wanawake wawili wawili. Kwani shida iko wapi? Na inamshangaa huyu shekhe, kwani alisomea wapi huyo?
Yaani huu ni muoga wa kuoa. Kuoa Kikuyu ni shida jamaa.
Alioa Mkikuyu ndio tatizo.
Ndio shida yote hii.
Ndio shida hii.
Akiongeza tu anatandikwa.
Hawezi aseme aoe wake wawili hapa na mke, pengine mke wake yuko hapa.
Kwanza alitoa Nyeri. Kwanza alitoa Nyeri. Asubutu awekwe viboko.
Msomaji, shida yake ati Muhammad aliposa Aisha akiwa na miaka 6 akamuoa na miaka 6, iko wapi?
Ndio.
Kumbe alifanya nini?
Alimuoa
Sasa shida iko wapi sasa? Ulikuwa ukitaka afanye nini? Unajua kuna vitu zingine unashindwa, mtu anapiga kelele, unalalamika nini sasa? Nani amekuzuia wewe kuoa? Msomaji, wewe unafikiria ni kama wakati sasa mtoto wa miaka 9 ako hivi.
mwalimu.
Wewe vipi wewe ushindwe? Ushindwe. Sasa ingia YouTube, wewe ni wa wapi? Ingia ndani ya YouTube, ona watu msichana mpaka miaka 8 wanazaa. Ni mtume amewazalisha. Wewe sikiliza vitu zingine mtu unaangalia. Msomaji, tunazidi kuangalia.
Mwalimu
Amekuja akasema Qur'ani inadharau nini?
wanawake
Muongo huyu. Sikiliza Qur'ani 43:67. Sikiliza vitu.
43.
Alafu uje unipe andiko moja, mwanamke Mkristo ataingia peponi, unipatize hapa. Ipatikane. Kwani nani kuna kitabu kinadharau mwanamke ikapita Biblia? Ati kama sio mwanamke hakungekuwa na dhambi. Kwa hivyo blame zote za madhambi duniani wana blame wanawake. Ukristo na Biblia. Anaambia tokea sasa utazaa kwa uchungu, anablemiwa nani?
Mwanamke.
Alafu hapo Uislamu unadharau wanawake. Sikiliza wanawake ndani ya Uislamu.
Marafiki siku hiyo.
Tena kuna sura kabisa inaitwa Mujadala. Hiyo sura imeitwa hiyo, imepewa hiyo sifa baada ya mwanamke aliyekuja kulalamika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo imepewa utukufu wa mjadala baina ya mtume na wanawake wale.
Hata Suratul Nisa
Na Suratul Nisa, sura ya nini?
ya wanawake inasema marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao, kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
Teremka chini. Ndio. Ndio. Ila ndio. Ila
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
ndio. Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustani peponi,
Ndio. Ndio. Ingieni bustanini paradiso, ati nyinyi mtafanya nini?
nyinyi na wake zenu na wake zenu mtafurahishwa humo.
Takbir. Sisi wake zetu tunaingia nao peponi. Hiyo ni kudharau wanawake ama ni kuwatukuza? Wanatukuzwa. Msomaji akaja akataja, Muhammad alikuwa na wanawake 1, 2, 3, akafikisha 11, lakini amesema katika vitabu vyao vya kifikihi ni 15.
Mwalimu,
Fikihi yenu hiyo hiyo ni yako, fikihi yako. Katika fikihi ya Kiislamu walikuwa 13. Rudi darasani ukasome shekhe, enda ukasome. Msomaji hapa, kwa nini mtume alikuwa na hao wake zaidi ya 4?
mwalimu,
Kwa nini Muhammadi Waislamu wengine wote waoe wake wane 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 wane, na kwa Muhammadi Awe na zaidi ya wanne? Why? Hiyo ndio ungeuliza tukutie shughuli. Unajua ukusoma madrasa vizuri. Msomaji, Suratul Ahzab 33:50, Allah anasema nini?
Naam. 33.
50 hapa ni chuo kikuu. Yaani gutire jogo ya mwero mwe. Hapa wanaume hata wanapiga makofi, hapa na bibi na hapa na kengine huko kando. Lakini kwa sababu tu ni Mkristo anashangilia, lakini anajua hakuagi na mama wa jela peke yake. Hakuna hapa mwanaume ambaye hana mpango wa kando kama una bibi wawili. Hiyo hauwezi nisikizisha. Hata pasta aliyeokoka ako na kasichana kale anaonaga kanisani. Teremka chini.
Inasema tumekufanyizia hivi.
Ndio. Na ndio sasa vitume kama sisi kina Yusufu na Waislamu hapa, kwanza Wasomali mashallah.
5.
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Hao kwanza Wasomali mashallah. Hapa unakuta pia kwa bibi moja hapa, ingine iko Isili, ingine Garissa. Alhamdulillah. Yaani hii ni wanaume. Teremka chini.
Tumekufanyizia hivi peke yako wewe mtume tu,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema tumekufanyizia hivi peke yako ewe mtume tu,
ili siwe dhiki kwako
ili isiwe dhiki kwako.
ukitaka kumuoa mwanamke mwingine kwa ajili ya kutangaza dini.
Kwa hivyo Muhammad ndiye aliyeruhusiwa zaidi tu kuoa zaidi ya wake wanne kwa ajili ya dini, lakini sisi wengine tumewekewa limit, tuoe wake ngapi?
Kutangaza dini. 4 tu.
Sasa tumfundishe wapi Mungu anasema unaweza kuwa na wake wawili. Sasa sheria ya Musa, Kumbukumbu la Taurati 21:15, tuingie ndani sasa.
Kumbukumbu la Taurati.
Mungu anasema hapa mwanaume wa sawasawa ukiwa na wake wawili hakuna shida. Mimi naomba andiko moja lije hapa. Mungu akatae mwanaume asiwe na. Mungu ameumba wanawake wengi kwa nini? Kama ni makosa kuwa na wake wawili wawili watatu. Hii swali ya mimi hata nawashangaa haya kae mbali yako. Hao ni wanaume kweli tunajadili nao. Unajua ukijadili na mwanaume tunajuana wanaume. Hakuna mwanaume anaweza piga kuwa na kachungwa, nani atapiga shehe? Eh? Mwanaume gani atapendi? Unajua ndio hivyo hivyo tu. Tena chini. Ndio.
Akiwa mtu yuna wake wawili,
Mungu anasema kama mtu ana wake wawili, mmoja ampenda, Mungu anasuluhisha mambo ya ndoa.
mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke wasiyependwa.
Ndio. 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 Hapa Mungu anasuluhisha namna ya kuridhisha watoto wa wake wangapi?
Wawili
Kwa hivyo Mungu anajua kwamba mtu anaweza kuwa na wake wangapi, lakini hauwezi kuwa na wake wawili ukiwa unakaa kama umenyeshewa kama Timotheo na Titus.
wawili,
Yule mtu mwenye kuwa na wake wawili ni mtu anakaa vipi?
haiwezekani.
Kutoka 21:10.
Kutoka 21,
10.
Kutoka 21:10.
Ndio.
Unajua wanawake sana ndio wanapinga kuolelewa mke mwingine,
Lakini unakuta dume linapiga.
ndio nashangaa, ndio sijaelewa.
Hawaeleweki, labda bado si vizuri. Hawako sawa.
Haya, 21 ngapi mwalimu?
Teremka chini. 21:10.
10.
Ndio.
Inasema kwamba ajitwalia mke mwingine,
Kwamba anajitwalia mke mwingine chakula, yani mtu ambaye anaoa mke mwingine ahakikishe chakula chake huyo na nguo zake na kazi pale, anacheza kama kawaida.
chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Sio mwanaume ambaye anakuwa na wake wawili lazima awe na mchezo wa kufanya nini?
Wa kutosha mwalimu.
Sio wewe unataka pale Yakuba huyo utawaje pili? Mpaka wewe huo una mchezo wa nini?
Wakiwa kisawasawa
Kwa nini hao wanapiga? Msomaji, Qur'ani 14:15.
mwalimu. 14, 15.
Ndio umemwona Timotheo amehangaika hapa. Umemwona vile amejaribu kukusanya, anatafuta Maka, Madina, anajaribu mpaka Jerusalem, anajaribu kukusanya mauongo yake mengi, lakini haingii. Isoma?
Mungu amsaidie tu.
Mungu amuongoze. Huyu ni ndugu yangu, sitaki akufe garadha.
Sikutaka kwake.
Teremka chini.
4 ngapi mwalimu?
4:15.
4:15.
Ndio.
Unajua saa zingine naye riziki na 14:15.
14:15. Riski ndio inaharibu maneno.
Riziki huharibu maneno mengi shekhe.
Ukishapewa kagari kidogo na mapeni kidogo basi ni hivyo.
Bas. 14 ngapi mwalimu?
15.
14:15.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
No. Walitafuta tafuta
Nao wanatafuta tafuta
Kila njia za kuushinda Uislamu
Kila njia wanatafuta tafuta kila njia za kuushinda Uislamu, hawawezi pata.
wasipate, na akishindwa kila jabari, akashindwa kila jabari mkaidi,
Alishindwa kila jabali mkaidi
ambaye mbele yake kuna adhabu ya Jahannam,
ambaye mbele yenu kuna adhabu ya Jahannam.
na atanywesha huko maji ambayo.
Ndio chungeni msiende huko. Msomaji 14:3 Qur'ani hiyo hiyo.
Mwalimu 14:3,
Wanatafuta tafuta kutafutia makosa dini ya Allah na ina teremka chini.
wale wanaofadhilisha maisha ya dunia kuliko akhera
Hawa watu wanaofadhilisha maisha ya dunia kuliko ahera
na wakawazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu na wanataka kuipotoa,
na wakazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu, wanataka kupotoa hii mpango ya wake wawili ni njia ya Mungu, wanataka kupotosha tu watu. Teremka chini.
na hali ya kuwa si potofu,
Na hali ya kuwa sio upotovu, ni kweli mwanaume anaweza kuwa na wawili.
wamo katika upotevu ulio mbali na haki.
Wapo katika wamepotea kabisa bali na haki yao watu.
Asante walimu pande zote mbili. Tunaingia awamu ya tatu, awamu ya maswali. Waislamu ndio wanaweka swali.
Haya, swali msomaji, Kumbukumbu la Taurati 21:15.
Mwalimu, Kumbukumbu la Taurati 11.
Inshallah Waislamu nitilieni dua wala mambo yangu yafanikiwe, niongeze mke. Tusemeni amini inshallah. Wewe hii babu kwanza hapa maua nilifaa niwe na moja hata. Afu unaona kila sana kuja maua na vile baridi saa hii homa imeanza kuniingia ingia. Hapa inatakana unakuwa na intel. Au sio ati? Hii mambo ya kukaa baridi baridi hivi hapana. Tayoga chini.
Mwalimu, Kumbukumbu la Taurati,
21:15.
akiwa mtu yuna wake wawili,
Mungu anasema akiwa mtu ana wake wawili,
mmoja ampenda, mmoja hampendi.
mmoja ampenda. Tulia msomaji. Mimi nauliza, je, hapa kwa nini Mungu hakukataa mtu kuwa na wake wawili? Kwa nini Mungu aseme akiwa mtu ana wake wawili? Mbona asiseme kwamba haifai kuwa na wake wawili? Kwa sababu hapa anasema ikiwa mtu ana wake wawili, mmoja ampenda na mwingine hampendi, ikafika wakati wa kuridhisha wanawe, asiridhishe mwana wa ampendaye mbele ya mwana wa asiyempenda. So hii maneno, wacha niweke swali vizuri, sawa? Hii maneno ni sawa ama sio sawa? Hiyo andiko inasema ukweli ama haisemi ukweli? Hiyo ndio swali nauliza. Hilo andiko linasema ukweli ama halisemi ukweli? Ni sawa ama sio sawa?
Ni sawa. Sema takbir.
Wakristo.
Unajua Kiswahili ni ndio mtihani.
Nilikuwa nacheka.
Sasa soma andiko lake taratibu alafu tumtie skuli.
No, ile ile Kumbukumbu la Torati.
21 nafikiri amesoma 15.
Inasema akiwa
Ndio. Haijasema ikiwa, akiwa mtu,
kwanza amekosa akisema ikiwa.
si ikiwa, akiwa,
Hiyo number 1. Akiwa. Kwa hivyo elewa herufi tofauti ya ikiwa na akiwa.
na akiwa.
Umeelewa?
Endelea sasa.
Akiwa mtu yuna wake wawili,
Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja akafanya nini?
mmoja ampenda, mmoja hampendi.
Akafanya nini? Hampendi. Kwa hivyo Mungu anajua ukiwa na wawili utachukia mmoja, utafanya nini?
Mungu utampenda mmoja, mwingine utamchukia.
Kwa mfano mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo si kusudi la Mungu uwe na wangapi?
Wawili.
Kwa mfano aya ya 18 hapo.
Aya 18.
Ndio.
Aya 18.
Ndio.
Mtu
Sikiza sasa hii Bwana Yusufu. Mtu
natumia ile
si ikiwa, akiwa.
Mtu akiwa na mwana mkaidi.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu uwe na mwana mkaidi. Wewe vipi? Sasa ni kauli, akiwa mtu kwa hiari yake mtoto ameamua kuwa mkaidi.
Hiyo
Si ikiwa.
Maana ikisema ikiwa umewaambia wewe kuwa mkaidi, wewe kuwa mzuri. Wewe vipi?
Ameelewa.
Kiswahili pia tukufunze.
Balaa.
Sasa akaja akasema, maana ameshaelewa, labda akuja tupatie jibu lake ameweka mfukoni. Akaja akasema Biblia inawadhalisha wanawake, hadi sisi tulisema kama si wanawake dhambi ingekuja wapi?
Ingekuja ulimwenguni.
Wewe kusoma Biblia, soma Biblia 5:12 kitabu cha Warumi.
5:12.
Warumi.
Haya.
Unaniangalia na huruma, nilikupeleka msikitini mimi? Ovyo.
5 ngapi?
12 Warumi.
Inasema 5:12 Warumi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Kama kwa mtu mmoja
dhambi iliingia ulimwenguni,
kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi ya huyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
ndio. Kwa hivyo huyu mtu ni nani? Sawa mwalimu, Wakorintho wa kwanza 15:45.
Ndiyo mwalimu wangu. Wakorintho wa kwanza
15:45 kama sijakosea.
15:45 inasema 45, njoo nikusoma haraka haraka.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu
Ndio. Mtu wa kwanza Adam
akawa nafsi iliyo hai.
akawa nafsi iliyo hai. Sawa mwalimu, Sasa huyo mtu aliyeleta dhambi si Hawa.
Na mwalimu wangu
Wewe ni wa wapi?
haelewi hii.
Ni Adamu. Ndio sababu Yesu anaitwa Adamu wa pili, ambaye alileta uhai. Wewe ni wa wapi? Wanawake vipi? Mwalimu kwanza alisoma hivi tatu, unajua alikuwa anasoma ikamtoka 33:50. Sikiza hiyo Qur'ani vizuri tukufunze.
Ilimtoka
33:50 hii inakuua. Aya 50.
33:50.
Yaani tukufundisha hadi Qur'ani yako wewe.
Inasema
Ovyo. Aya 50.
mwalimu wangu, ewe nabii,
Ndio. Ewe sikiza Qur'ani inasema, ewe Nabii Muhammad,
tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao
nani? Hao ni wake zako walio hapa mahari yao
na wanawake uliowatamalaki
na wanawake uliowatamalaki hatujui ni wangapi.
kwa mkono wako wa kulia katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu, na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako
Ndio. Ndio. Tumekuhalalishia mabinti ya anko zako.
na mabinti wa mashangazi yako
Na hii ni incest, na hii ni mashangazi zako
na mabinti wa wajomba zako na mabinti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke.
na mabinti wa wajomba zako. Yote Ndio. Kila ikiwepo nani? Wewe vipi?
Kisha mwalimu, samahani kidogo, anakuja anasema eti mimi kwa fikihiki yangu eti Muhammad alikuwa na wake 10 na ngapi?
Ndio. Tatu
Kusema kweli, Yusufu, rudi shuleni usome.
sana. Ndio maana mwalimu simlaumu, ndio maana tuko hapa. 4:23 Qur'ani hiyo.
Wapi? Taratibu. 4 20 na ngapi?
Leo utarudi msikitini. 4:23.
Inasema bila shaka 4:23.
Ndio.
Samahani, oh, ni kuwa 24.
Taratibu mwalimu.
Santa mwalimu wangu, samahani sana. Inasema mwalimu, nimeikamata vyema, inasema
4:23. Yaani Biblia inakataa usioe anti yako, usioe mtoto wa anti yako. Qur'ani inasema wewe chukua Muhammad. Wewe vipi?
mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Mumeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu na shangazi zenu na ndugu za mama zenu na watoto wa ndugu zenu na watoto wa dada zenu na mama zenu waliokunyonyesheni na dada zenu wa kunyonya na mama wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini
Sikiza, hao wote wametajwa hapo, lakini ikiwa mama zao, lakini
kama ninyi hamjawaingilia basi
kama mjaingilia dada yako, sijui mama yako, sijui anti yako, kama hujawaingilia
ni si vibaya kwenu kuwaoa.
si vibaya kwenu kuwaoa. Sasa hii ndio ndoa unatuitia.
Sawa. Yusufu na yeye dakika 5.
Yaani hii mnafurahisha. Yaani wewe unacheka, hakuna kitu amesema. Ameboroga boroga tu Kiswahili. Ile 23 Qur'ani.
Hebu nyamazeni, nyamaza.
Ongea na hawa washindwe, sikuwatuma wao wa Kristo.
Wewe tafadhali, tafadhali.
Dakika ya Muislamu mnyamaze.
Mshindwe, sikuwatuma muwe wa Kristo mimi.
Tafadhali, tafadhali wa Kristo. Tafadhali tuweze kunyamaza. Na yeye Yusufu Achukue dakika zake 5.
Msomaji soma hiyo alafu tuoneshe nani anaoa dada yake, nani anaoa mama yake, tutawaonesha ilifundishwa wapi. Teremka chini.
Aya, sikiliza vizuri.
Sikiliza haya, teremka chini.
Mmeharamishiwa kuoa mama zenu,
Mmeharamishiwa kwanza kuoa mama zenu ni haramu, kuoa watoto wenu ni haramu, dada zenu kuoa ni haramu, shangazi zenu kuoa ni haramu, kuoa ndugu za mama zenu ni haramu, kuoa watoto wa ndugu zenu ni haramu, kuoa watoto wa dada zenu ni haramu, na kuoa mama zenu ni haramu.
watoto wenu, dada zenu na shangazi zenu na ndugu za mama zenu na watoto wa ndugu zenu, watoto wa dada zenu na mama zenu waliokunyonyesheni,
Wale ambao wamekuonyonyesha kuwaoa ni haramu,
na dada zenu wa kunyonya,
na dada zenu ambao mmenyonya pamoja ni haramu kuwaoa.
na mama za wake zenu,
Kuoa mama za wake zenu ni haramu.
na watoto wenu wa kambo
Ehe. Watoto wenu kuwaoa ni haramu wakabo.
walio katika ulinzi wenu,
Watoto wakabo walio katika ulinzi wenu kuwaoa ni haramu. Ndio waliozaliwa na wake zenu, ehe, wake zenu mliowaingilia, yani waliozaliwa na wale wake mliowaingilia.
waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Ehe, ndio
Lakini kama nyinyi hamjawaingilia
kama haujaingilia yule mwanamke, yani ulikuwa umemuoa mwanamke na alikuwa na mtoto wa kike, lakini haukucheza goma na yule mke, basi
na na yule mke, basi si vibaya kwenu kuwaoa.
si vibaya kuoa mtoto wake kwa sababu yeye hukufanya naye kitu. Aya iko wazi. Takbir! Aya iko wazi. Msomaji, kitabu gani kinafundisha kulala na watoto wao ama unaweza lala na binti yako?
Naam.
19:30 Mwanzo. Ukisoma Biblia utaenda kupiga vitu mtoto wako wa kike. Teremka 30, fuata Biblia sasa.
Aya 19 19:30.
Nyinyi mmekuja hivyo, tunakuja hivyo hivyo.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya,
Mapepo ya Kikristo yameingia.
mshikie dakika.
Ndio.
Akakoa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Aha. Ndio.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Aha. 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 Ndio. Aha.
Haya, atumnyeshe baba yetu mvinyo tukalale naye.
Aha. Aha. Kumbe kwa Biblia tunaona waliolala inayofundisha kulala na binti za wengine ni kitabu gani?
Ni Biblia.
Luti alilala na watoto wa nani?
Watoto wake
So kama ni kulala na watoto wenu, Biblia ndio inawafundisha kulala na watoto.
walale na watoto wao.
Kwa hivyo ukafanya hivyo. Msomaji, toke hiyo sio mada, waliporoga mada.
Na
Mada ni mpango wa kuoa wake wengi. Je, Yakobo ambaye alibarikiwa akaitwa Israeli alikuwa na wake wangapi? Mwanzo 31.
Mwanzo 31.
Sikiliza vitu, bado ni wake wengi, wacha kuporoga poroga. Kama wewe huwezi wake wawili, wewe nyamaza tu, wachana na wanaume waoe. Teremka chini.
Aya, Mwanzo 30.
31.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hakumzalia Yakobo mwana,
Naye Raheli alipoona ya kuwa hakumzalia Yakobo bwana,
Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
ndio, aha, aha, ndio, ndio,
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
ndio, aha, ndio, aha,
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake, ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye.
ndio, aha, ndio, ndio, aha, aha.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Hapo Yakobo ako na wangapi?
Wawili.
Na tena ni kwa sababu ya muda. Yakobo alikuwa na wake wale tayari, na Mungu alimbariki Yakobo akamuita Israeli. Msomaji, ukiwa na nguvu za kiume unatakana ufanye nini?
Mwalimu,
Nyakati wa Pili 11:21.
Nyakati wa Pili.
11:21, kama wewe ni mwanaume kweli.
Sawa.
Ah, mbona sijaelewa? Ala, nyinyi mmeelewa, lakini imeisha tu hivyo hivyo. Sijaielewa, lakini sawa. Haya, wanakuwa na hivyo tu, tuwakubalie. Kwani hapi watu waoga wa bibi moja, kwa nini wasiogope? Watatu.
Sawa, Yusufu.
Wacha.
Dakika moja.
Hapana, wacha tuwakubalie tu.
Nimekuongeza dakika moja. Nimekuongeza dakika moja.
Maliza. Kumbe shindano ikiingia mzuri hivyo.
Ilikuwa ngapi Nyakati?
21 20, 11:21 Nyakati wa Pili.
11:21.
Ndio. 21.
11:21.
Sikiliza wanaume wa kisawasawa.
Inasema 11:21.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi mwalimu, Rehoboa
23.
23. Inasema akafanya kwa akili.
Uko Nyakati wa Pili 11:21.
Nyakati wa Pili 23, umeniambia saa hii 21.
21. Ikosekana uachane nayo.
Rehoboa akampa Maki binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18, 18
Ndio. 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 Alioa wake wangapi? Na hakuna mahala imesemekana alikosea. Kwa hivyo mama,
na masuria 60.
subiri. Ndio nimesema hivi, hakuna mahala Biblia inasema usioe wake wawili. So muda ndio huo. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa.
Sawa.
Waislamu, huu mkutano wamesema wanaendelea mpaka Jumamosi hawa.